Naitwa Sande mwana wa Temba, tembezi kabisa, mzee wa manjumati, na nimekuja eneo hili tulivu. Ni eneo limetulia, Charles Village kule jikoni ndo balaa. Kuna kila aina vyakula vya kimataifa, vyakula vya ubunifu, vyakula vya makabila. Hicho ndo kimesababisha mimi na timu yangu kufika hapa. Usiondoke kwenye runinga yako, utakwenda jikoni kuona mazuri kabisa kutoka hapa CVPs.
Baada ya kukaribishwa na mzee wa Majumati Sande Watemba, nimebaki mwenyewe King Chef hapa jikoni hapa CVP, naandaa vyakula vyangu. Hii leo tena tunaandaa chakula chetu kinaitwa Chattanooga Special Charles Food, ambacho ni samaki aina ya kolekole ambaye ameokwa. Samaki huyu ameokwa kwa sababu sisi desturi yetu sisi huwa hatutumii mafuta. Huyu kaokwa bila kutumia mafuta. Viungo vyetu sisi vya leo ni vichache sana leo. Leo tunaandaa kuna vitunguu, kuna pilipili, kuna nazi na mchicha. Basi chakula chetu kinapendwa kuliwa na kila rika, mtoto, kijana mpaka mzee, kwa sababu ni chakula chetu ni kitamu sana. Chakula hiki kinasindikizwa na ugali wa muhogo, ugali wa mtama, ugali wa sembe, lakini leo tutaandaa ugali wa sembe. Tunaanza chakula chetu kukitengeneza Chattanooga Special Charles Food. Tunaanza na vitunguu. Vitunguu, chakula hiki kinatakiwa vitunguu viwe vingi vingi sana. Kazi yake vitunguu hivi hapa kwenye chakula chetu, lazima chakula kiwe na taste, kwa sababu hakuna kiungo kama kitunguu kinakuwa kinanogesha chakula chetu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, haya ni maji na hivi ni vitunguu, kwa sababu ya kulinda afya za watu. Hatutumii mafuta. Tutaweka chumvi, chakula chetu kipate taste. Chumvi ya kawaida kabisa hiyo. Baada hapo tunachukua samaki wetu. Samaki wetu ambaye ameokwa huyu, hajakaangwa, ameokwa na oven. Tunamweka ndani ya maji. Tunasubiria hapa kama dakika 10 viungo vyetu viive, kitunguu chetu kiive, lakini samaki akiwa ndani ya viungo na maji haya. Baada ya samaki wetu kuiva na vitunguu kuiva, kwa tunaweka mchicha ambao ni mchicha wa asili huu, tunaweka. Tunaweka mchicha wa asili huu, mchicha wa asili ambao unakaa kwenye chakula chetu aina ya Chattanooga Charles Food Special. Maliza hapo, tunaweka nazi yetu kwa mbali.
Chetu tayari. Naipua chakula chetu, tunaweka jungu la ugali.
Mtazamaji, mimi mara nyingi huwa sikosei na huwa tunakulisha kilichochema kabisa. Hii ndio ITV Super Brand. Tunapoanzisha mwendo wengine wanajikokota tu na kujikongoja. Kuna vipindi vingi kwenye runinga nyingine, lakini hapa ITV ndio mwanzo mwisho. Chattanooga Charles Special.
Charles Village, Chattanooga.
Bwana Chattanooga, hili jina umelitoa wapi shehe?
Hii ni jina langu tu ambalo nimeitunga vyakula vyangu vya asili hivi.
Bwana, huyu bingwa wa kutengeneza vyakula vya asili pasipo kutumia mafuta, yani ni maji tu. Kumbuka alikata vitunguu vingi na kukumbusha tu vitunguu vingi akaviweka ndani ya champagne ile na maji na chumvi, akawa na vikaanga kana kwamba unakaanga na mafuta.
Fapena na chumvi.
Akamchukua samaki huyu, aina gani ya samaki?
Samaki kolekole ameokwa.
Kolekole aliokwa. Umeona? Yani sio amekaangwa na mafuta, ameokwa, akamweka. Alafu akachukua zile mboga za majani, mchicha ule asili akafunika juu. Alafu mwisho wa siku imetoka kitu kama hiki. Aise, harufu nzuri ambayo unaipata hapa, ningetamani uvunje runinga yako uingie. Bwana, mimi nimependa staili yako hii kwa ajili ya afya.
Okay.
Unajua watu wengi mafuta si mazuri Hususan ya mafuta ambayo yanaweza kuleta cholesterol na magonjwa mengine.
Yeah. Yeah, soma mafuta mazuri, soma. Yeah. Ni kweli.
Lakini wewe staili nzuri sana hii. Mtazamaji, hiki ni cha kwenu. Naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Manjumati. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Agneri Miala Sauce kwenye sauti Sostene Segwenda. Hiki chakula ni cha kwenu jamaa, msiseme mzee wa Manjumati anafaidi tu. Bwana wakabidhi bwana. Mimi naondoka.
Haya.
Bye.
Haya.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.